Ashumu ingekuwa ni halmashauri ya Makete ambayo kwa mwaka wanakusanya milioni 920, wangefanyaje? Sasa hizo ni shule za sekondari nne tu ndio zilizopokea, 10 zote ziko chini. Tunakuja katika shule tulizonazo halmashauri, shule za msingi tuna shule 77, 76 tumeongeza na Mkombozi na kwa 77, sio? Sio? Pesa ambayo wametoa milioni 225. Katika shule hizo 76 na hiyo ya 77 ni shule 10 tu, mwenyekiti, zilizopokea hizo pesa.
Elimu nafikiri mwanafunzi kukaa tu darasani. Kuboresha elimu kunabeba mambo mengi: sare nzuri, madaftari mazuri, dawati zuri, alale pazuri, ale vizuri. Unaposema unataka kuboresha elimu, halafu umeenda na sketi ya darasa 7, unaboresha elimu gani?
Kuna vitu fulani kule vikawa vinafeli, mwisho vinadidimiza na mtoto huyu mwishoni anaondoka na zero. Hii lazima tukubaliane.
Vijana waliofaulu kwenda kidato cha kwanza walikuwa wanafunzi 3,195. Mpaka sasa, mpaka leo, wanafunzi walioripoti shuleni ni asilimia 72 ya wote. Lakini ikumbuke kwamba katika halmashauri ya mji wa Njombe tuna shule za serikali 14, kwa maana na shule za binafsi 13. Na wanafunzi wanaosoma shule zile binafsi ni hao hao ambao wamefaulu katika shule za serikali.
Sisi division 4 na division 0 inatukera sana. Ndio sababu tumeanzisha neno Operation Ondoa F, Operation Ondoa Karai lililofunika, yani ile C, ondoa D.
Na naendelea kusimamia hilo kwamba watoto wote lazima waende shule. Nimewapa deadline kesho ni kesho. Kesho nataka wanipe tathmini ya kiwilaya. Kila halmashauri niletee niambie yenyewe katika watoto iliyokusudia waingie kidato cha kwanza ni watoto wangapi ambao wameshafika shule, ambao hawajaweza kutokea wameenda wapi. Sasa inawezekana changamoto yake ni nguo ya shule. Nilisema mtoto asizuiliwe kupokelewa shule yoyote kwa sababu hana sare ya shule ambayo amechaguliwa kwenda. Lakini la pili, katika elimu bila malipo haujaitafsiri ipasavyo, kwa sababu ile daftari la counter book linauzwa 3,500, yana range tuseme kati ya 3,000 na 4,000. Sasa ni kwamba kama madaftari 10 ni 30,000, 11 ni 33,000, kama ni kwa 40,000, 4,000 ni 40,000 na kadhalika. Sasa hapa mzazi umemsaidia?